Karibu mtazamaji wa ITV, mpenzi wa kipindi kizuri cha Art and Lifestyle. Siku nyingine, wakati mwingine tunakutana pamoja kwenye kipindi chetu hiki. Mimi naitwa Neema Kibanda na leo niko nyumbani kwa balozi wa Marekani nchini Tanzania. Hapa nimetembelea nyumbani kwake ambapo pia kuna maonyesho yanaendelea. Mtazamaji, nitaenda kuonyesha maonyesho mazuri ya picha. Picha hizi zimeweza kuchorwa na watu kutoka hapa nyumbani Tanzania, lakini nyingine zimefanywa na watu kutoka nje ya Tanzania. Kwa hiyo ni picha nzuri sana ambazo zimeweza kufanywa kwa mashirikiano. Mimi na wewe tuwe pamoja, usituache, kwa sababu hapa nyumbani kwa balozi wa Marekani nchini Tanzania kuna vitu vingi sana ambavyo leo utaenda kuviona na mimi nitakuletea hapa hapa mtazamaji kwenye Art and Lifestyle. Asante kwa kuichagua ITV Super Brand, asante kwa kuichagua Art and Lifestyle. Mtazamaji wa ITV, hapa niko na mmoja wa wasanii wazuri kabisa ambao na mwenyewe ameweza kupata bahati ya kuonyesha kazi yake kama unavyoiona hapa. Atatuambia hii kazi alilenga kitu gani hasa, lakini vile vile baada ya kushiriki kwenye maonyesho haya ambayo yameandaliwa na balozi wa Marekani nchini Tanzania hapa nyumbani kwake, ameleta na yeye amejisikiaje, na je ameshawahi kuleta picha yake kabla ya hapa ama ndio mara yake ya kwanza? Lakini wewe mtazamaji msikilize, kwa sababu yeye yuko hapa na vitu vingi. Karibu Sebastian. Watazamaji wanakuangalia hapa, nimeshawapa madokezo. Hebu tuelezee sasa picha yako hii ulikuwa umefocus kitu gani haswa, na mara yako ya kwanza kushiriki maonyesho hapa nyumbani kwa balozi ama alishawahi kuandaa mengine na wewe ukashiriki, unajisikiaje kuwa hapa?
Asante, nashukuru sana kwa nafasi hii. Kwa mimi ni mara yangu ya kwanza kushiriki maonyesho haya hapa nyumbani kwa balozi wa Marekani. Na nilipata hii kwangu mimi naiona ni fursa kama msanii wa ndani. Ni kwangu ni fursa kubwa sana kuonyesha jamii kwa ujumla kitu ambacho tumekifanya na kuweza watu waweze kuweza kuona kile ambacho tumefikiria kukifanya. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri ni fursa mzuri na naifurahia pia kuipata hii nafasi. Ndiyo.
Na picha yako ulifocus kwenye nini hasa? Ilikuwa inaelezea nini hii picha?
Picha yangu nilikuwa ninaita urithi. Ni urithi na nilijaribu kuangalia katika jamii zetu ambazo tunaishi, sababu tunaishi katika jamii tofauti tofauti, na nilijaribu kuangalia urithi kwa maana ya urithi unaweza ukawa namna nyingi, unaweza ukawa urithi wa mali, unaweza ukawa urithi wa pesa, wa kitu chochote, lakini mimi niliangazia urithi kwa upande wa elimu, hasa kwenye kuanzia ngazi ya watoto, level za watoto, kwa maana naamini tukiwarithisha watoto urithi wa elimu wakiwa wadogo, nafikiri inakuwa na makuzi mazuri zaidi kadri wanavyozidi kuendelea, tofauti na yule anakuja kurithi urithi huu akiwa mtu mzima kidogo. Kwa hiyo niliangalia na nikaona ni vema zaidi kujaribu kuangalia watoto ambao wanakosa nafasi katika level tofauti tofauti za kimtaa, kama watoto wa mitaani wenye nafasi ambao wanakosa nafasi kabisa pia vile vile. Kwa hiyo kwa picha yangu hii nililenga zaidi elimu kwa upande wa watoto, kwa maana hiyo ya kuweza kuwapatia nafasi ya kuweza kupata hiyo elimu toka wakiwa wadogo.
Mbele yangu niko na Dr. Herbert Makoe ambaye yeye ni mkuu wa taasisi ya chuo cha sanaa na utamaduni Bagamoyo, na yeye ni mmoja ya watu ambao wamekuja kushiriki. Dr. Makoe kule aliko ndio wanazalishwa watu, wanapikwa, wanatengenezwa mpaka wanakuja wanakuwa kwenye kipaji unazaliwa nacho, lakini kule wanaenda kukuendeleza mpaka unafika kwenye maonyesho makubwa kama haya nyumbani kwa balozi. Ni raha gani basi! Lakini balozi niko naye hapa Dr. Makoe, yeye atakuwa na mengi zaidi ya kukueleza mtazamaji. Karibu Dr. Makoe.
Nashukuru sana. Kwanza mimi nianze kusema hivi, ni mshukuru na kumpongeza sana balozi wa Marekani hapa nchini kwetu Kwa sababu ametoa nafasi kubwa sana kwa sisi wasanii na hasa vijana wetu wa sanaa za uono, visual arts, kwa sababu kwanza ametoa nafasi kubwa kwenye eneo lake kuonesha sanaa, lakini pia ametuletea msanii ambaye mwenye uzoefu mkubwa, na kama tulivyosikia ameendesha workshop hapa Dar es Salaam, Zanzibar na Arusha. Sasa hili kwa sisi wasanii kwa kweli ni shukrani kubwa, kwa sababu vinginevyo tulitakiwa tulipe fedha nyingi sana kwenda kupata huu uzoefu, kwenda kupata hii elimu ambayo imetolea elimu ya kutengeneza sanaa, lakini elimu ya masoko, tuuzeje sanaa zetu, tuweze kufanya nini ili tuvuke mipaka yetu. Na kama unavyofahamu, hata Mheshimiwa Rais wetu anaongelea hili swala la kutangaza nchi yetu, lakini pia na sanaa zetu, utalii wa utamaduni na sanaa. Kwa hiyo mimi nimeona kwa kweli nimefarijika sana, na hasa kwa sababu mimi natoka kwenye chuo ambacho kinafundisha hawa wasanii. Hawa wasanii si tunawafundisha, lakini wakitoka kwetu inabidi wakute mazingira sasa ya kuendelea kufanya kazi yao kama haya ambao mnakuta ubalozi kama huu wa nchi kubwa ya Marekani wanatoa nafasi ya kuonesha, wanaleta wasanii wenye uzoefu kuja kuwafundisha vijana wetu aina mbalimbali za utengenezaji wa sanaa, wapi waelekee. Na tumesikia wasikate tamaa, vikwazo viko vingi. Kwa hiyo ni shule kubwa. Ni shule kubwa, na mimi ningeomba tu balozi nyingine zote ziweze kutoa nafasi kama hizi, ziweze kuleta watu wenye uzoefu kuja kufanya kazi na wasanii wetu, lakini pia hata balozi zetu kule nje zipeleke pia wasanii wetu na wenyewe wakajifunze kule na wakafanye maonesho kama haya, kwa sababu na hakika balozi zetu pia zina nafasi kama hizi. Kwa hiyo wao wanaalika wasanii wetu, hata kama basi hawataweza kwenda wasanii wetu, lakini wachukue kazi zao za sanaa, wanachukua mtu mmoja, zinaenda kuoneshwa. Kwa kufanya hivyo, moja, kwanza zinatangaza nchi yetu, zinatangaza sanaa zetu, lakini pia zinatengeneza soko la sanaa zetu, kwa sababu kuna watu wengine wanaweza wasifike huku, lakini wakiona ni tofauti wataweza kununua sanaa zetu na kujaribu pia na kupata hamu ya kuja kwenye nchi yetu. Tuna utajiri mkubwa sana, kwa sababu ukiangalia hizi sanaa ambazo zimeonyeshwa hapa ni sanaa nzuri sana sana, lakini sasa wakati mwingine hazipati nafasi kama hizi za kuweza kuonwa na kuweza kuuzika pia.
Asante Dr. Herbert.
Nashukuru sana.
Mtazamaji ITV, nilikuwa na Dr. Herbert Makoe, yeye ni mkurugenzi mkuu wa taasisi ya sanaa na utamaduni Bagamoyo. Kule ndiko wanakopikwa hawa ambao wanakuja huku wanachipukia na baadaye wanakuja kuonyesha kazi nzuri kama hivi. Bado tuko hapa pamoja mtazamaji, nataka kuonyesha pia baadhi ya wasanii ambao na wao wamekuja kuangalia kazi za wenzao, kwa sababu unapokuwa unafanya kazi yako ni vizuri pia kuangalia upande wa pili wenzako wanafanya kitu gani. Wako hapa mtazamaji, usituache. Asante kwa kuichagua ITV, asante kwa kuichagua Super Brand. Karibu Gad, naona nawe ni mmoja wa wasanii wakubwa sana na wajua hapa Dar es Salaam, lakini pia umeweza kuja kuangalia onyesho hili. Hebu tueleze sasa umejifunza nini kwenye onyesho hili, na je, na wewe umeleta kazi yako hapa ama wewe umekuwa tu mpenzi mtazamaji?
Mimi hapa nimekuwa mpenzi mtazamaji na nadhani ni jambo la busara sana kuangalia vipaji vipya, ingawa kuna pia wazoefu wamo humu na ni exhibition ambayo imefana. Kuna aina tofauti za sanaa ambazo kwa mara moja huwezi, ukija kwenye show ya Gadi utaona tu style za Gadi, lakini hapa utaona aina tofauti tofauti za sanaa na muundo mwingi wa idea ambazo nadhani ni jambo ambalo Watanzania wengi wanafaa kuona. Artist alokuja kushare na Watanzania na Watanzania nao wakashare na yeye, kujifunza. Unajua tunajifunza kwa mipaka, mtu anapotoka sehemu nyingine kuja na sisi tuna stori zetu na yeye ana stori zake, na pia sababu ya kuonyesha pia kuwa mkweli na kile unachokifanya, kwa sababu hata katika maongezi yake ya mwisho alisema kuwa truth. Kwa hiyo ni kitu ambacho wengi unakuta mtu anachora kwa ajili ya mtalii anunue, lakini tuna story nyingi ambazo tunaweza tukajiongelea sisi na jamii zetu kama jinsi anavyofanya kwao.
We all have been thrown under the bus. We all have experienced pain. And I don't think the great addiction of the world is like has to do with alcohol or cigarettes or whatever you want to call. I think it's judgment. No matter what you are doing, I think My parents had a great judgment. And if we can just pause for one moment and catch ourselves before we size another person's up and say, well, they must have this, that, the other, so I hate them. If we can pause for just one moment and catch yourself and say, they have a story. Now that is true wisdom, and that is a place where you can begin to create, no matter what you do. And as artists, you have a great calling because you are healers. You have an opportunity to tell the truth. You have an opportunity to heal through that truth.
Oh, thank you, Ashley.
Nadhani pia uwe mfano kwa sababu tuko ndani ya ubalozi wa Marekani hapa. Lakini je, mabalozi wetu huko walipo ama nchi hizo zingine, je, wanaweza wakahost kama kitu kama hichi kutambulisha sisi wasanii wa nchi yao huku kwenye hizo balozi na watu wa huko, kwa sababu ndipo soko lilipo. Tunaposema tunatanua wigo wa soko kwa watu ambao wanafanya kazi zao au wabunifu, nadhani hiyo ni moja ya njia rahisi sana ya kama serikali kuweza kusupport.
Ni Art and Lifestyle mtazamaji, asante kwa kuwa nasi, usietuache, endelea kuwa nasi, endelea kuwa hapa hapa ITV Super Brand Afrika Mashariki, na hapa ni nyumbani kwa balozi wa Marekani jijini Dar es Salaam, ambapo onyesho hili basi linaendelea na naongea na watu mbalimbali na wasanii pia ambao wameweza kuhudhuria kwenye onyesho hili. Vitu vizuri mtazamaji, cha msingi na muhimu sana ni wewe usituache, kaa nasi, endelea kuangalia ITV. Safina Kimbokota, karibu sana Art and Lifestyle, na wewe ni mmoja walioweza kuhudhuria eneo hili. Tuambie umejifunza nini na kipi kimekufurahisha zaidi mahali hapa?
Asante sana dada Neema, kwanza ni kushukuru kwa kukutana na wewe leo tena hapa. Ni furaha kubwa kama unavyoona mandhari, wasanii waalikwa, balozi pamoja na msanii ambaye ni mkubwa sana ametoka Marekani, Ashley Collins, kuja kufanya workshop na wasanii wa Tanzania. Na mimi nilikuwa mmoja wa wafaidika kwenye hizi workshop ambayo ili happen Dar, kwa sababu zilikuwa tatu, Dar es Salaam, Zanzibar pamoja na Arusha. Kwa hiyo tulipata nafasi kumjua Ashley Collins kupitia kazi ambazo anazifanya, experience ambayo anayo katika ili eneo la sanaa. Na kwa historia tu, kitu kikubwa ambacho kimeniinspire mimi kutoka kwake ni jinsi gani ya safari yake ya mafanikio kama msanii. Yalikuwa ni ya, naweza nikasema ni ya kukatisha tamaa sana, kwa sababu alipitia vikwazo vingi baada ya kukataliwa na familia kufanya sanaa, jamii yenyewe kumkataa, yani kwamba tuseme watu ambao wana support art, galleries kubwa Marekani, collectors na jamii mzima, yani kwamba kuona ni art ya aina gani ambayo alikuwa anaifanya, lakini kutokana na msimamo wake na kuamini kile ambacho anakifanya, leo hii tunaona kwamba ni msanii mkubwa na amefanya mambo mengi sana, anasaidia watu, ana support vitu vingi sana especially hapa Tanzania.
If there is something that touches your heart space, please support these young, brave souls. If there is something that touches you, please, please support them, because this is uncomfortable for them. When you have your heart displayed out for many people to see, please support us if you believe in the work, and always surround yourself with that which lifts you up. I did not mean to, did I interrupt you? I so did not mean to interrupt you.
No, I'm so glad you did.
But I just want to, okay, I just really want to encourage you, please, to, it's hard to be patient with paintings. It's easy to watch a film.
Clickety clack. Please give anything that catches your eye a chance. A chance to speak to your heart space, because these young people they showed up.
Nipende kumshukuru Balozi wa Marekani kwa kutuletea hii fursa. Sana sana sisi wasanii wachanga ambao tunachipukia. Umesema mimi ni maarufu, lakini mimi bado ni mdogo sana. Yule pale dada yangu ndo alinipokea mimi nikiwa Bagamoyo.
Mtazamaji, huyu ndio Safina amenitambulisha kule, akasema dada yake alimpokea pale chuo akamfundisha kazi nyingi sana, lakini na yeye ni msanii mzuri sana. Mbele yangu hapa ni picha ambayo yeye ameitengeneza hapa. Ametumia sijui kama rangi za mafuta, sijui ametumia nini, lakini kwanza yuko hapa, mimi nisipate shida sana ya kuwaza, maana naweza nikawaza, ikawezekana hapa nikawaza mpaka nikashindwa kupata jibu sahihi wakati mwenyewe yuko hapa. Ngoja kwanza tuongee naye.
Jina langu naitwa Riziki Katea. Mimi hapa ni mchoraji wa mimea, ndege, wanyama na dili na nature, na vile vile sijafunga upande mwingine wa nature yangu kwamba natambulika kama botanical artist, ambazo kazi zingine haziko hapa, lakini hiyo ni uchoraji wa mimea kwa kutumia rangi za maji, lakini ni vile vile unaweza kusema ni mimea ambayo ni kwa ajili ya utambuzi ama uhifadhi ama kukeep record kwa future ya baadaye.
Ambayo hiyo inakuwa inafanywa nini?
Maana kama unavyoona hali ya hewa inavyobadilika, dunia inavyobadilika, mazingira kwa ujumla, kuna vitu ambavyo vitakuja kuwa havionekani baadaye, tukianza wadudu, mimea, wanyama, vitu kama hivyo vinapotea kutokana na uharibifu wa mazingira au mabadiliko ya hali ya hewa. Kwa hiyo mara nyingi napokuwa nachora ile sio kwa ajili ya urembo tu, vile vile inabeba vyote, ni swala la educational, ni swala la uelimishaji kuhusu mazingira, na vile vile ni swala la kuweka kumbukumbu, kwa sababu hata baadaye ambapo havipo mtu anaweza kukuambia ile ua gani ambayo lilikuwepo zamani sana hivi na hivi sehemu fulani, ambapo sasa hivi ukienda pengine ni majengo ama ni viwanda, haipo tena kutokana na hali yake halisi ilikuwa imeshaharibika, haiwezi kusurvive tena mpaka ipate uoto wa asili ambao umeshazoea ama ni original ya kwake. Kwa hiyo mbali na hivyo, watu wamekuwa wakinitambua kama botanical artist, mchoraji wa mimea ambaye ni very scientific. Lakini hawajawahi kuona upande mwingine wa kwangu, ambapo katika workshop ya kwetu ambayo tumeletewa na balozi huyu wa Marekani, wametuletea artist ambaye ameonyesha uthubutu katika mazingira magumu aliyopitia ya safari yake ya art mpaka amekuwa famous, ni mtu maarufu, na mbali na umaarufu wake bado ameamua kushare na maartist ambao ni wadogo, kuwaonyesha kwamba chochote unachopitia kwenye maisha ni lazima usijisahau au ukapotea. Endelea kusikiliza sauti inayokusemesha ndani. Wewe ni nani? Unataka kufanya nini? Unataka kuonyeshaje? Japo mazingira yanakuwa ni magumu na inakuwa na changamoto, lakini mwisho wa siku utakaposimama utakuwa shujaa wa wewe mwenyewe na dunia, kwa sababu watu watakujua wewe kupitia kazi zako na wataelewa vingi kupitia sauti ambayo haiwezi kusikika kwa mdomo wala kwa maneno, lakini jinsi unavyo present kile ule ubunifu kwa kutumia media yoyote, iwe ni canvas, iwe ni uchongaji au ni chochote, tayari umeshaelezea jamii ama dunia kwa ujumla kitu fulani ambacho usingeweza kushare na kila mtu kwa wakati tofauti tofauti, lakini pale ulipo utakaposema ile story yako kuhusiana na kazi uliyoifanya, tayari wewe mwenyewe umeshajipresent na ile kazi imeleta maana kwa watu wengine, kwamba kuelewa kwamba watu wanaweza wasiwe na sauti ya kuzungumza kwa mdomo, kuimba au kama wanavyocheza ngoma au mashairi, lakini kwa kutumia art za sanaa za uchoraji, uchongaji, bado artist au mtu anaweza akawa anaelezea vitu vingi kuhusu yeye mwenyewe ama jamii inayomzunguka, na ndio maana tuko hapa. Kwa hiyo hii ni version nyingine ya kazi yangu ninayoifanya kwa kutumia vitambaa, tunatumia scrape material, tunatumia gundi, chochote unachoweza kuwa karibu na wewe unaweza ukakitumia kukiunda kwenye mfumo wa kazi yako kutoa ujumbe fulani, haijalishi ni nini. Kikubwa ni kwamba umetumia vile vitu, lakini ujumbe wako uko pale pale.
Natamani kujua ujumbe huu hapa wa huyu anaonekana kama mwanamke, lakini anaonekana kama sijui analia, sijui amefurahi. Na natamani kujua ujumbe ulikuwa unawakilisha nini na huyu ni nani na ulitumia rangi za aina gani hapa.
Well, hapa tumetumia Kitambaa, nimetumia rangi za acrylic, nimetumia katani, nimetumia fiber tape, nimetumia gundi na mwisho wa siku nimetumia rangi na image kama hii unayoiona. Yote hiyo ni kucreate texture, lakini katika kutengeneza hivi vitu mwisho wa siku unajikuta kwamba picha na mchanganyiko wa material uliotumia vile vile inaleta maana katika maana ya ile uliokuwa unataka kuieleza kwa kutumia picha ya kawaida. Kwamba ningemchora huyu mwanamke kama kawaida, lakini kila mtu anashangaa kwamba kwa nini mbona kama umebandika makorokoro sijui vitu gani na nini na nini, lakini hii kwenye reality picha yenyewe naita katika vyote, naita in between, kwamba huyu ni mwanamke anaonekana kama anacheza, kama ulivyosema, anaonekana anafurahi, kama anaonekana anavolia, lakini mwisho wa siku imependeza jinsi nilivyoipresent. Ni kwa sababu katika maisha, unaweza kusema kwa experience ya kwangu, kuna vitu unapambana navyo kwenye maisha, iwe ni vizuri, iwe ni vibaya, iwe ni vigumu, iwe ni virahisi, vyote unakuwa huwezi kuescape kwa sababu ndo mazingira, ndo njia ya kwako unayoipita. Lakini katika hilo usijisahau wewe.
Nakushukuru sana sana sana, kazi yako ni nzuri. Mtazamaji, kazi ni nzuri sana hii hapa. Tunaelekea elekea mwisho, lakini kabla sijaondoka kabisa, natamani kupata machache pia kutoka kwa moja walioweza kushiriki kwenye onyesho hili na kutuambia yeye amejifunza nini. Kaa nasi mtazamaji, asante kwa kuichagua ITV, asante kwa kuchagua Super Brand Afrika Mashariki. Hii ni Art and Lifestyle. Picha yako hii umechora ukiwakilisha kitu gani, na hii ulikuwa unawakilisha nini?
Picha yangu ni hapa. Naitwa Beatrice John Mashala, na hii kama unavyomwona huyu mwanamke analia, naongelea wanawake kwenye wakati wa vita, huwa wao ndio wanakuwa watu ambao wanakuwa dhaifu, kwa sababu unakuta mwanamke ana ujauzito, ana mimba na inabidi akimbie na mwanae. Kwa hiyo unaona hapa kama anavolia, wanakuwa wanabakwa, wanatekwa, wanafanyiwa kila aina ya unyama. Kama unaona hapa, hii ndio ina represent vita, na hii mikono ina represent mwanamke analia, crying out for help. Kwa hiyo nimetaka kama kuwa sauti, kuwaongelea, anaomba msaada.
Analia na anaomba msaada.
Yeah.
Kwa hiyo hapa umeweza kumuongelea mwanamke katika aina hiyo. Mtazamaji, chozi tunaona hii ni bunduki hiyo ya kivita kabisa hiyo. Alafu hapa mikono yake kanyosha analia. Wow. Na picha yako ilikuchukua muda gani basi kuiandaa?
Ilinichukua mwezi mzima. Mwezi.
Mwezi mmoja, picha moja.
Mwezi, yeah, mwezi mmoja.
Mwezi mmoja, picha moja.
Mwezi mmoja.
Wow.
Kabisa.
Kwa hiyo hapa umeileta tayari kwa ajili ya kuonyesha na kuiuza $2,000. Hii pia ni ya kwako? Hii ya rafiki yako. Leo wasichana tumewakilisha vizuri hapa. Hongera sana. Nimeona picha yetu hapa inauzwa $100. Asma. Asma karibu. Asma, unatokea wapi wewe?
Natokea Arusha. Picha yangu kama unavyoiona ina msichana ambaye ana vitu vingi katika maisha yake na pia anahitaji kuonyesha furaha, lakini vitu hivyo vinamzuia kuonyesha ile furaha yake, lakini anajitahidi kama henna, anajitahidi kuonyesha furaha yake na henna yake.
Bado anataka urembo.
Bado anataka furaha yake, urembo wake na furaha yake anataka kuionyesha mbele za watu, lakini mambo mengi yanamjia katika kwenye safari yake. Yeah.
Kwa hiyo hapa mtazamaji, muonyeshe vizuri hapa mtazamaji, muonyeshe vizuri Asma.
Ni design za henna na henna. Kuna wasichana wa design tofauti tofauti, kuna weupe kala kama hii unavyoona brown, kuna wengine black. So haijalishi ni mtu wa namna gani anatakiwa kuonyesha ile furaha yake. Mtu wa aina yoyote anaweza akawa jasiri na akaonyesha furaha yake mbele za watu. Na furaha ndo maisha. Bila maisha bila furaha si maisha.
Wow. Picha yetu tumeipa jina la Hope. Wow. Na tulichukua muda gani kwa ajili ya maandalizi?
Wiki 3.
Kitatu kukamilisha picha yako moja. Hapa umeleta picha ngapi?
Nimeleta picha moja, lakini pia kuna picha ya zebra pale ambayo tulikuwa tukishirikiana na ndugu yangu.
Hongera sana. Nakushukuru sana, asante sana Asma. Kazi yako ni nzuri sana mtazamaji, tumeweza kuona basi kazi nzuri hapa kwenye ili onesho nyumbani kwa balozi wa Marekani nchini Tanzania, ambalo pia iliandaliwa na msanii kutoka huko Marekani ambaye aliweza kushirikiana na wasanii kutoka hapa nchini Tanzania, lakini vile vile aliweza kufanya kuwakusanya kwa pamoja, kuwapa warsha akiwa Zanzibar na vile vile Arusha, lakini baadaye wamekuja kumalizia hapa Dar es Salaam ambapo tuweza kuona kazi mchanganyiko ya watu tofauti tofauti wa nje ya nchi na ndani ya nchi, wa hapa Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam. Ni kazi nzuri mtazamaji, kuna vitu vingi sana, lakini kwa leo mtazamaji, naomba niishie hapa na kushukuru sana kwa kuwa na mimi, na kushukuru sana kwa kuangalia Art and Lifestyle, na kushukuru sana kwa kuwa hapa katika channel nzuri sana ya ITV Super Brand Afrika Mashariki. Mimi naitwa Neema Kibanda kutoka hapa nyumbani kwa balozi wa Marekani jijini Dar es Salaam. Kwa heri kwa sasa, tukutane siku nyingine hapa hapa ITV.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.